Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kwa nini anasema mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake? Dunia sio mtu, dunia ni vitu. So kuvipenda vitu kuliko Baba, automatic pendo lako kwa Baba halimo. Manake unapenda gari kuliko Mungu, unapenda kazi kuliko Mungu, unapenda starehe kuliko Mungu, wewe humpendi Baba. Hivi unajua kuna watu wanapenda ndoa kuliko Mungu? Yaani mtu anasema hivi, nilikuwa nimejiandaa kwenda kanisani, mume wangu akaja, niache kumwandalia mume wangu chakula, niende kanisani. So amempenda mume kuliko Mungu. Tatizo. Mimi bwana sija kanisani, mwanangu nilikuwa sijamwona muda mrefu, alikuwa shule, kaja weekend. Sisi kwenda kanisani nakaa na mwanangu. Umependa, yani ni mtu sawa, lakini umeamua kumpa upendo ambao hukupaswa kumpa kiwango hicho. So mtu anayependa mambo ya dunia hii, kumpenda Baba kumo ndani yake. Kuna watu wanapenda vitu ambavyo havina faida, starehe. Mtu yuko tayari kila weekend akapoteza hela za kutosha club. Alafu angalia kwenye ufalme wa Mungu ametoa nini? Hamna kitu. Mtu yuko tayari kwenda kujifanyisha mavitu makubwa ya gharama kweli kweli, njoo kwenye ufalme wa Mungu huko hajafanya chochote. Kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichoko duniani, yani tamaa ya mwili, imagine hata tamaa ya mwili ni chukizo mbele za Mungu. Tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokani na Baba, bali vinatokana na nini? Na dunia. Tamaa ya mwili, wewe huwezi kujinyima mwili wako, huwezi kufunga. Yaani unataka mavyakula muda wote. Ukiona kitu unakitaka, ukiona kitu unakitaka. Umeoa lakini bado uriziki, ukiona uko nje tena unahangaika hangaika. Tamaa ya nini hiyo? Ya mwili. Kumpenda Baba hakumo ndani yako. So mtu yote ambaye amempenda Mungu, upendo wake umekuwa balanced. Unampenda Mungu na Mungu anakupenda wewe na unapenda na watu. Mambo ya dunia huyapi nafasi sana. Kwa nini mambo ya dunia huyapi nafasi sana? Kwa sababu tayari Baba ameshachukua nafasi. So kwa sababu amechukua nafasi ndani yako, yeye ndio atakuonyesha wapi ujigaweje. Kama tusipojua kubalance haya mambo, utajikuta unapenda vitu vya duniani zaidi kuliko kumpenda Mungu. Angalia muda unaotumia kuongea na watu kwenye simu na muda unaotumia kuongea na Mungu. Of course hatuwezi kuongea na Mungu muda mrefu kama tunavyoongea na watu, lakini moyo wako unabidi muda wote uwe connected na Mungu. Naweza nikawa naongea na watu, lakini moyo wangu unafanya mawasiliano na Mungu. Kuna mtu sasa hivi akipigiwa simu sasa hivi akiambia hivi, kuna semina mahali ya neno la Mungu, alafu kuna semina mahali ya kazini. Kwenye neno la Mungu ni free, hulipi na upewi chochote. Lakini kazini utapewa 50,000. Ana tunaenda wapi? Kwenye semina ya Mungu au kwenye 50,000? Tuwe tu wa kweli. Asilimia kubwa tunaenda wapi? Mtumishi. Kwenye 50,000. Kwani ni uongo? Kwani ni uongo? Hata mimi naongea na wewe hapa, ningepokea mwaliko jana, mtumishi tunakuhitaji Dar es Salaam kwenye semina. Najua kwenye semina kuna bahasha baada ya semina. Si ndio? Wiki ilikuwa Tanga huko. Ningetamani kuendelea kubaki, lakini kichofanya ni wahi ni ninyi hapa. Nawaza Jumapili itakuwaje? Jumapili itakuwaje? So nahangaika huko na wahi, ni wahi ni Jumapili. Lakini jana ningepokea mwaliko, mtumishi Dar es Salaam hapa. Kuna semina hapa. Najua baada ya semina kuna bahasha, bahasha inategemea na umealikwa wapi. Kuna bahasha zingine zimenona. Napiga mahesabu, nikapiga story na Ana kanisani na baba mtumishi, baba askofu, kina Antoni. Tukaongea kuhusu mambo ya Zion kidogo, au niende nikaseme Bwana amenituma kwenu niwaletee habari njema. Pokea, nimalize pale niponye watu wawili watatu pale, baadaye nipewe heshima nini na bahasha. Unapiga hesabu unaona kibinadamu binadamu wapi pananishawishi kwenye bahasha. Lakini neno linanifunga. Ukiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo. So sisikize sauti ya Mungu, nasikiza bahasha. Tatizo. Tatizo. Ladies and gentlemen, ifike muda tumpende Mungu kuliko vitu. Amen.